Bila shaka kuna watu watanufaika iwapo maneno haya yataifikia jamii ambayo imekusudiwa au imelengwa, insha Allah biidhnillahi karim. Kama nilivyozungumza awali, mti wenye matunda siku zote ndio unaopigwa mawe, na husda zimekuwa ni nyingi sana ambazo zina tamaraki kwa sasa. Husda zimekuwa ni nyingi mno, na watu wengi wamekuwa kila mmoja anasema la kwake katika kusema. Na niseme tu kama nilivyotanabaisha awali kwamba hizi ni dodoso na hatujaanza kujibu hoja za wale ambao wanatuzungumza, kwa sababu tutatenga muda maalum wa kuanza kujibu hoja. Tumeumbwa sio watu wa kusema, wavumilivu, lakini uvumilivu una kikomo. Kikomo chake kikifika, inawezekana tukawa tunajibu, na tutajibu kwa kuhainisha kwa mtu mmoja mmoja bila ya kuficha, kwa sababu Uislamu hauna kificho. Aliyesema kwa niaba ya Uislamu na likionekana jambo limethibiti kwa dalili, basi tutamwambia kijana Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhimi kwamba hili halifai kwa sababu halina dalili wala halina mashiko katika Uislamu. Lakini kama watu watasema maneno kichwa mchungwa, maneno yasiyokuwa na dalili zilizokuwa na hoja zenye mashiko, maana yake sisi tutaendelea kuendelea kufanya yale yanayohusu kwa mujibu wa kuwasaidia watu hasa waliotatizika na maradhi ya namna mbalimbali. Na hivi nataka nikwambieni, tupo katika research kubwa kabisa kwamba kituo hiki siku yote tukikutangazieni tunatibu mpaka ukimwi, mjue tutakuwa tunatibu kweli. Tupo katika research ya tiba za namna mbalimbali. Yaani tukitangaza kwamba Firdaus Sharif Firdaus anatibu ukimwi, basi mjue anatibu kweli. Tutataka mtuletee wagonjwa wenye maradhi hayo tukitangaza. Lakini tupo katika research ya dawa yetu moja kiboko mno ambayo tunaamini itatrendi sio Tanzania, itatrendi dunia nzima. Sasa hao wanaopayuka payuka wanasema, kuna mashaki wanasema sana, tena wengine wanaandaa, nimesikia wengine wanaandaa mpaka mashindano makubwa ya usomaji wa Qur'ani nini watu wana lakini hatujui muona kuna dalili gani nao watatupa kwamba wapi mtume aliandaa mashindano ya Qur'ani alafu wale washindi akawa wanawapa tunzo za nyumba. Mfano unaishi mjini alafu unamjengea mtu polini huko, umeona bwana, ukasema hii ndio tunzo ya nyumba, kwamba wewe unakaa mjini lakini mtu aliyehifadhi Qur'ani, bingwa aliyeshinda katika mashindano, unaenda kumjengea nyumba polini huko, alafu unasema hii ndio nyumba itakayomfaa aliyesoma Qur'ani wakati wewe unakaa mjini. Ukikaa unajiita shekhe, unajifanya mcha Mungu. Yaani sisi tunajua na wengine tunawajua A to Z, kwa sababu hii kazi ya dawa na tunajua nia zao. Wengine wameanza kwa ajili ya Firdaus, lakini nyuma ya pazia wanalo ambalo wanaumia. Wanaumia na harakati zinazofanywa na wahadhiri wa Kiislamu hapa nchini. Yao zinawauma, tunajua. Na tukifika pahala pa kusema tutasema. Na tukianza kusema hatutaki mtu atunyamazishe wala turudishe nyuma. Kuna wakati tutasema na tutasema kwa confidence kubwa, kwa sababu hao wanaosema tunawajua kama wanavyotujua, kwa sababu hawaishi mbinguni, wanaishi duniani. Tunajua maisha yao wao mpaka wazazi wao na vipi wao wapo na nini kinachowafanya wanaendelea kuwepo mpaka sasa, tunafahamu. Kwa hiyo ikifika kusema tutasema tena bila ya uoga. Umeona, si hatusemi kwa uoga uoga, kwa sababu hatukuanza kuwa na uoga tangu tunaingia katika kazi hii na mpaka leo tunasema, kwa sababu kazi hii tunaendelea kuifanya. Hakuna mtu anayeogopa kifo wala vitisho vya mtu, kwa sababu kufa na kufa mara moja wala ufi mara mbili. Kwa hiyo tutasema yale yanayostahili kusema na hatutomwogopa mtu. Kwa sasa tunamzungumza karama za kijana huyu Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhimi. Hatujaona wanaosema wakadhihirisha kosa la Sheikh Sharif Firdaus kwa mujibu wa Uislamu, kwamba huyu Sheikh Sharif kakosea moja kwa mujibu wa Uislamu, dalili hii, dalili hii, ama amepatia hivi na hivi. Tunajua hawezi wakapongeza wote na hawezi wakasifia wote. Hii ndio kawaida ya mwanadamu, huwezi ukapendwa na wote na huwezi ukasifiwa na wote. Tunajua ndio hali halisi ya wanadamu. Na sisi tunachosema kijana huyu kwa sasa hizi karama zake zinadhihirika na tutafanya makubwa. Zingatieni, tunakwenda kufanya dua kubwa ya kufunga mwaka na kufungua mwaka biidhnillahi karimu inshallah. Na malengo yetu dua hii tunatarajia ifanyike katika viwanja vya Benjamin William Mkapa kama mipango yetu itakaa vizuri. Maanake tupo katika mazungumzo na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wao ndio wamiliki wa viwanja. Tunaenda kuonana na mkurugenzi wa masuala ya michezo, tumuombe uwanja ule, na kisha baada ya kumalizana naye tutatangaza tarehe ngapi tunafanya dua hiyo. Na tunataraji sana au tunatamani tamaa yetu kwamba mama muona bana awe ndiyo mgeni rasmi wa dua yetu hiyo. Tumuombe yeye, serikali yake Na wote wanaomzunguka na watu wote wenye matatizo ya namna mbalimbali, wenye dhiki za namna mbalimbali, wenye shida za namna mbalimbali, inshallah biidhnillahi karim. Kwa rehema ya Mungu naamini hilo Mungu atatusimamia na litakuwa insha Allah. Sasa hivi ninaamini kwamba tuna hamu na shauku kubwa, umeona bwana, tuna hamu na shauku. Ukiwa mwanga, ukiwa mchawi, Sheikh Sharif Firdausi atakwenda kupambana na hilo. Na nikumbushe tu ziara yetu katika wilaya zote za jiji la Dar es Salaam ndio tutakuanzia kabla tujaenda mikoani. Hatuwezi kusafisha mikoa kwanza, tunaanza kusafisha tunapoishi. Tuna ziara kubwa na kijana huyu kupita katika mashule yote. Tunaanza kwenye mashule, alafu tutapita kwenye misikiti yote. Kuna watu wamefukia vitu kwenye misikiti, kuna watu wanalogana na kuuana katika misikiti kugombania vyeo. Ya tukisema wanga na wachawi usifikiri wanapatikana kwenye majumba tu. Kuna wanga na wachawi wapo misikitini tunaswali nao. Kuna wanga na wachawi wako makanisani. Kuna wanga na wachawi hawana dini. Sisi tunakwenda kupambana na hilo. Ndio maana huyu kijana tukasema huu ni mume wa wanga na wachawi. Na wote muona bwana wanaomsema sema huyu kijana, tunaamini wote wana viringe. Wana viringe vyao. Kuna wengine katika viringe vyao wanawatumbukiza watu kwenye mapipa ya maji. Tunajua pipa la maji mtu anakwenda anatumbukizwa mule. Yaani wewe ukiwa Muislamu, ukiwa sio Muislamu unatumbukizwa kwenye pipa la maji. Na wengine elimu zao za kuungaunga, tunajua kwamba kuna watu wanawafanyia mitihani ili wakapate vyeti. Tunawajua. Na ambako wanawafanyia mitihani tunajua. Details zao tunazifahamu. Wakisimama shekhe, shekhe, ukamuona shekhe kweli, kwa sababu anaona kapata nafasi. Ni nini? Kibri. Lakini husda, chuki walizonazo juu ya kijana huyu ndio zinazokwenda kuwasumbua. Nataka nikwambieni, mtasumbuka sana na husda. Na husda na chuki ni dalili za uchawi tu. Kwa sababu uchawi unatokana na maneno na vitendo. Yaani ukisikia mtu mchawi ni mtu ambaye analoga, kwa sababu huwezi ukatengeneza jini ukalitupa tu litakwenda kumdhuru nani? Ukitengeneza jini maana mpaka ulisemee wewe jini na kutuma nenda kwa Firdausi kafanye moja mbili tatu ndio liende kwa siri. Kwa hiyo yale maneno na vitendo ndio tunasema huu ndio uchawi. Au unachukua kitu unakwenda kukiweka njia panda, unasema fulani akipita hapa adhurike hivi na hivi na hivi na hivi. Huu ndio uchawi. Kwa hiyo kuna maneno yanayosemwa na matendo ya kichawi, hata wasemaji wengine ni wachawi. Tunawajua kwamba uchawi ndio unaowatesa, kwa sababu Firdausi ndio mume wa wanga na wachawi. Wanataka kujaribu, mtu anakuambia asomee maji hadharani tuyaone tuyatumie. Sasa unayazungumza haya maji hayafai katika dini, kumbe hujua hata kinachosomewa. Haya maji nataka nikwambie, hata wewe ukipewa, sasa tunajua wewe ni mgonjwa na maradhi yanayokusumbua tunayafahamu. Haya maji ukiyataka sisi tutakuletea tabule. Tunajua tutakuletea tabule, njoo yatumie tu ili uone shifa ya haya maji. Njoo uchukue mafuta hapa, usione aibu. Njoo uje uchukue, si mnafanya tiba? Tunajua kuna watu wengine mnawatuma kwa siri waje wachukulieni. Sababu tunastaajabu siku moja mtu kaja kuchukua hapa maji 65. Maji 65 namuuliza unaenda kutumia wapi? Maji 65 naweka natumia kwa akiba. Tunajua wengine mnakuja kuchukua kwa kujaribu. Njooni mchukue tu, mwende mkachukue huko yawasaidieni. Sisi hatuna tatizo katika hilo. Huku kusemana semana semeni, lakini najua tu mtasema usiku mchana mtalala. Mtasema mchana usiku mtalala. Inshallah biidhnillahi karim. Inshallah ndugu zangu, naamini kuna watu katika nyinyi bila shaka kutaka kujiridhisha, kutaka kufahamu baadhi ya mambo mazuri mazuri. Wanahabari hapa naamini kuna maswali ambayo mnaweza mkataraji kuweza kutuuliza. Inshallah tunawakaribisha kwa maswali kadhaa. Inshallah tunajua kila mmoja amejipanga bila shaka kuweza kutuuliza katika hapa. Kwa hiyo tunakaribisha maswali kadhaa kwa sisi ambao tayari tumeshatangulia. Kama wenzetu wengine wanakuja watakuwa na lolote la kuzungumza, basi inshallah tutawakaribisha waweze kusema. Tunajua tuna vita kubwa sana. Hii Firdausi mgongo wa kupita, kuna watu wana vita kubwa na wahadhiri. Inshallah. Karibu bwana. Nani jina, itambulishe, unatoka kituo gani? Na niseme tu leo ndo tumeanza, lakini hizi presi katika wiki hii zitakuwa zina mfululizo. Tutakuwa hapa, tutakuwa tuna presi moja hapo Serena Hoteli, tutakuwa na nyingine kabla Sheikh hajaondoka, kwa sababu Sheikh Sharifu ana safari ya kwenda Canada, ana safari ya kwenda Oman, ana safari za kwenda kama nchi tatu hivi za nje. Kama zitakuwa zile safari zake zimekaa vizuri na majukumu hayajambana hapa, atatoka kwa ajili ya kwenda kufanya hizo kazi zake nje. Tutakuwa na press hizo mpaka airport wakati anaondoka, pia tutakuwa na press, tusemeni inshallah. Umeona bana? Kwa hivyo inshallah press hizi tunaendelea, na tuseme tu hii inaitwa mtoto kautaka. Sasa ndio tunaanza, yani mtoto kautaka. Yani umesikia mtoto kautaka. Wao wanafunga, si ndio tunafungua. Yani ndio tunaanza. Sasa hii itakuwa kila wakati tutakwenda nazo hizi place, kwa sababu imeonekana place ni kitu muhimu. Sisi hatuna msikiti wa kwenda kusimama na kusema, kwa sababu tuna kituo hiki na tuna uwezo wa kuitisha hizi place. Kwa kuwa mtoto kautaka, basi ataupata kile alichokuwa anataka. Umeona kwa saizi aliyoitaka inshallah.